Your involvement.
Kama Mungu angetaka kubadilisha, atakubadilisha bila hata wewe kuhusika.
Because he has that power.
Maana ana hizo nguvu.
He will just come and change you into what he wants.
Atakuja tu na kubadilisha uwe vile anataka.
Is that powerful?
Ako na nguvu hivyo.
But in his infinite wisdom,
Lakini katika hekima yake isiyoisha,
he decided that it is you who will decide the change, not him.
aliamua kwamba ni wewe ndio utaamua mabadiliko, si yeye.
Sorry for that.
Pole.
How many people are listening to me?
Ni watu wangapi wananisikiliza?
I want this to be very clear because this is why I've come back to 19:1. This is again intro.
Ninataka ieleweke vizuri kabisa, ndio sababu nimerudi 19:1, ni utangulizi mara tena.
Again, let me repeat.
Tena hata nirudie.
God is so powerful.
Mungu ako na nguvu sana sana.
If he just wanted to change you, he will.
Kama alitaka kubadilisha, Atakubadilisha.
He will change you.
Atakubadilisha.
He will not even need your involvement.
Hata hatahitaji uhusike wewe.
He will just change you.
Atakubadilisha tu.
But in matters of change,
lakini katika masuala ya kubadilika, Hata niweke vizuri.
let me put it well. In matters of repentance, God has left that for you to decide.
Katika masuala ya toba, Mungu amekuachia wewe hiyo uamue.
Now let us read it again.
Sasa hebu.